Katika maswali yaliyopita ambayo hatukuyajibu ni swala la istikhara. Je, itafaa kuomba dua ya istikhara katika jambo moja zaidi ya mara moja? Wallahu a'lam, lakini inafahamika kwamba aslu ni aljawaz, lakini mtu anatakiwa afanye istikhara kwa jambo moja mara moja. Sijalifuatilia kwa kina jambo hili, yani sikumbuki kwa bidhabt, lakini kwa dhahiri kwa hivyo, na litakapolidhihirikia inshallah nitakueleza zaidi kwamba je, mtu anaweza kukariri akakariri akakariri jambo hilo la moja istikhara mara 10. Je, kuna sunna au kuna mafunzo yote yamepokewa katika hilo? Lakini nafahamu mimi istikhara katika jambo moja inakuwa mara moja. Na vipi, anasema vipi mtu atatambua majibu katika maombi yake ya istikhara? Allah subhanahu wa ta'ala hukuepeshia lile jambo. Yani kama jambo wewe lina kheri na wewe kweli, utaona njia zake zina wepesi kwako, moyo wako unakunjuka kuliendea jambo hilo, maadamu umefanya istikhara lillahi rabbil alamin, na si kwa kulazimisha. Kuna mtu ataka kitu fulani afanye istikhara ili ipite tu, lakini yeye kashaamua tayari na maamuzi yake. La, kwamba kweli umefawidhi jambo kwa Allah tabaraka wa taala, umefanya istikhara kama ulivyosema katika dua yako, taqdir wala aqdir wa ta'lam wala a'lam innaka allamul ghuyub. Kwa hiyo umejivua wewe uwezo, umejivua wewe ilmu, umelegemeza jambo kwa Allah. Kama ikiwa ni hivyo kweli, Allah subhanahu wa ta'ala, kama ni jambo lina kheri na wewe, atakunyooshea njia, utaona kuna wepesi. Si kwamba atakuja mtu usingizini akwambie fanya, au utaota usingizini ndoto nzuri kwamba ulifanya. La, hakuna sharti hilo, bali moyo unapata inshirah katika kuliendea jambo hilo, na kama lina ubaya Allah anakuepushia nalo, utaona tu aliendi. Na hakuna istikhara katika kuliendea jambo ambalo la wajibu kwako kulifanya, kwamba niende nikasome au nibaki nyumbani na ujinga wangu, ngoja nifanye istikhara. La, fanya au nioe au nisioe. La, oa. Lakini sasa inapokuja kwamba je, huyu au huyu, nimuoe huyu au nimuoe huyu, au huyo huyo mwanamke, je, ana kheri na mimi au ana shari na mimi? Lakini kuoa watakiwa uoe kwa sababu ni kheri. Kwa hiyo katika jambo la kheri ni kuliingia, lakini inapokuja sasa kwamba kheri ipi hapa ambayo itakuwa, au katika jambo hili kuna kheri au shari ndani yake, fanya istikhara. Unaweza kusema fanya istikhara kwamba ni swali nisiswali, au kesho nifunge nisifunge, je nifanye istikhara? La, wewe kheri ielekee, ifanye kheri hiyo. Lakini itakapokuwa sasa katika kheri kuna vitu vili vyenye kuchagulika, hapo fanya istikhara. Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie wepesi moja katika haya, akikukusanyia mawili kheri katika mambo mema. Wallahu ta'ala.